Lakini sisi katika zile huduma zote ambazo mwananchi anatakiwa zipate, sisi tumepewa eneo moja la kumhudumia mwananchi apate nini? Huduma za afya. Kwa hiyo Wizara ya Afya imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba huduma za wananchi za afya zinaimarika na kuboreka na kulinda afya ya Watanzania. Na ndio maana juzi ilivyotokea ugonjwa ule wa Marburg mkoa wa jirani hapa, iliyoibuka ya kwanza kwenda kuhakikisha ugonjwa ule unadhibitiwa ni wizara gani? Wizara ya Afya. Ndugu zangu, nayazungumza haya ili muweze kuelewa kwamba kwa nini serikali ina wajibu wa kuwahudumia wananchi. Kwa sababu serikali imeingia jambo moja linaitwa social contract kati ya serikali na wananchi. It's a social contract through the ballot, kura inayopigwa kuwekwa kwenye sanduku. That is a social contract. Ninachotaka kumalizia kwenye nukta hii ni nini? Muelewe kwamba unapointeract na wananchi, tunapotoa huduma ambayo sio bora kwa wananchi, tunaiathiri serikali na chama. Serikali ambayo inatulipa mshahara, serikali ambayo inaongozwa na rais ambaye amechaguliwa na wananchi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anatoa fedha za madawa, anatoa fedha za kujenga vituo vya afya, anatoa fedha za kununua ma CT scan. Kwa nini ananunua CT scan Mara wakati hapa Bugando ipo? Why? Sera ya afya inakueleza kwamba kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na health center, na kila district iwe na hospitali ya wilaya, na kuwe na hospitali ya mkoa, na kuwe na hospitali za kanda. Sasa maana yake nini? Imesema sera mwananchi atembee kilomita kadhaa kuikuta zahanati. Sasa haiwezekani mwananchi akatoka Mara akaenda all the way mpaka Dar es Salaam kilomita nyingi kwa ajili ya kufuata huduma. Kwa hiyo rais anatekeleza ile social contract kupeleka pale. Kwa ndugu zangu, nataka mkiondoka hapa muweze kufahamu kwamba sisi si chochote, wenye serikali na wanaotakiwa huduma yao ile ni wananchi, na ndio maana sisi ni watumishi wa umma.
Makatibu wa afya ni kada muhimu sana katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli za idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, na ni kiungo muhimu sana katika kuwaunganisha na kuwasimamia watumishi wote wa kata za afya waliopo katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Hivyo makatibu wa afya wanao jukumu kubwa la kuhakikisha wanasimamia kwa weledi watumishi wote ili waweze kutoa huduma stahiki zenye ubora na kwa wakati. Pia makatibu wa afya ni wasimamizi wa rasilimali zote zilizopo katika maeneo wanayofanyia kazi, ikiwemo rasilimali watu, fedha, vifaa na majengo, vifaa pamoja na majengo yaliyopo kule ambako huduma zinatolewa. Aidha, makatibu wa afya wana jukumu la kutoa ushauri wa kiutawala na kiuendeshaji kuhusu utekelezaji wa shughuli za afya katika maeneo yao, pamoja na kusimamia rasilimali na nyenzo za kuendesha huduma za afya. Pamoja na shughuli zote hizo, wanatakiwa pia kusimamia swala zima la upatikanaji wa maslahi ya watumishi katika maeneo yenu, ikiwemo stahiki muhimu za watumishi pamoja na vitendea kazi vyote vinavyohitajika katika maeneo ya kutolea huduma. Ni rai yangu kwamba mwende mkayasimamie vema majukumu haya ili tuweze kupata matokeo tarajiwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya, lakini miundombinu hiyo haitakuwa na maana kama huduma hazitatolewa kwa wananchi, na sio huduma tu, ni huduma zilizo bora.
Kada ya makatibu wa afya kimsingi wanasimamia shughuli za uendeshaji na utawala katika sekta ya afya kwenye ngazi zote, ngazi za wizara, hospitali za mikoa, hospitali za halmashauri, ngazi za mikoa kwa maana ofisi za wakuu wa mikoa, kwa wakurugenzi pamoja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya za msingi. Na miongoni mwa changamoto ambazo kimsingi kama kada imekuwa ikizikumba ni kimsingi sisi bado hatuna baraza la taaluma, pia tumeiwasilisha kwa mgeni rasmi. Na lengo la baraza la taaluma ni kusimamia nidhamu, mienendo, maadili ya kitaaluma. Kwa hiyo tunategemea uwepo wa baraza hili Itasaidia kuhakikisha kwamba kila katibu wa afya anatekeleza majukumu yake kulingana na sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine. Na pia mgeni rasmi ametuahidi, kwa hiyo tunategemea baada ya hapo kada kama kada itakuwa imesimama yenyewe kwa kujisimamia tamaduni zake. La pili pia kama kada sehemu zingine mtu anaamini katibu wa afya hastahili kukaa kwenye sekta ya afya kwa sababu hamgusi mgonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa kweli, pamoja na kada zingine unazokutana nazo, ila elimu na hamasa imeendelea kutolewa na kimsingi wale wanaotekeleza majukumu yao ipasavyo za usimamizi na utawala wanasaidia kuondoa hiyo changamoto.
Lakini jambo kubwa ambalo alitaka tuende tukalitekeleze ni ubora wa huduma kwa wateja wetu. Ametaka wateja wetu wa afya wapate huduma bora. Na ukizungumza swala la huduma bora linaanzia kuanzia mgonjwa au mteja anapofika hospitali, kuanzia getini, anavyopokelewa na mlinzi, anavyofika eneo la mapokezi, anavyoelekezwa huduma atakazozipata. Yeye kwanza ataeleza anataka huduma gani, atapokelewa na watu wa mapokezi, ataelekezwa huduma anazozipata. Kama ni kwenda kwa daktari ataenda, lakini muda anaotumia pale ndani ya hospitali, hilo pia ni jambo kubwa sana ambalo linakuja kwenye kuboresha huduma za Watanzania. Kwa hiyo katika mfumo mzima wa mteja anapoingia kuanzia getini mpaka anapotoka, ni jambo ambalo Katibu Mkuu leo ametupa assignment ya kwenda kulifanyia kazi. Tutakapoenda kuboresha huduma kwa mteja, wateja wetu watakapopata huduma bora na kuishukuru serikali yao kwa kuwapa huduma bora za afya, tutakuwa tumesaidia sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.